Ebana, kupitia kile ambacho Harmonize amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Ibraah ana wivu, Ibraah anamchukia, Ibraah kuna mambo ambayo hajaamua tu kuyaweka wazi nini ambacho kinamkabili. Sasa Ibraah na yeye katika siku hii ya leo ameandika hivi: sitokusifu roho mbaya wala sitokutangazia mabaya yako, ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa, umenisaidia sana. Kaka Konde, pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye mama yangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kumpambania ninazo. Kaka Konde, na bado unakaa kunitangaza ubaya. Sema nini kakaangu? Asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri. Najua lengo lako ni nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango, uniite chumbani kwako kama ulivyoniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela, naendelea kukutunzia maovu yako mengine, sababu naamini utabaki kuwa kaka. Akamtagi pale Harmonize. E bana, katika sehemu ya comment mimi kinachonipa burudani zaidi ni kwamba watu wanajaribu kuuliza hili swala la kuitwa chumbani limetokea wapi tena, kwa sababu DJ LB anasema uliitwa chumbani upimwe oili, Ozeria Ozeria Musisi. Yani kuna watu wanashtuka sana kwa hili jambo ambalo Ibraah ameliongelea. Ibraah na yeye bila kusita, dakika 5 zilizopita akajaribu tena kujibu akasema, DJ LB bro, ni mengi ila sasa kiumbe chenyewe akitaki kuonewa huruma. Nimenyamaza bado ananiongelea vibaya, inaniumiza sana. Kwa hiyo watu wanajaribu kushangaa, Ibraah Ibraah na kuita mara tatu, mimi wewe ujuani, hatujuani, tunakujua kupitia nyimbo, tunakuona kupitia nyimbo, nyamaza nyamaza, acha isomeke hivyo hivyo, acha. Kwa hiyo watu wanataka tu wapate kujua kwamba nini ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini pamoja na hayo yote, Gensler TZ anasema hivi, msiaweke hivi kwenye jamii. Yaani kuna namna kama vile yani Mwamba amejaribu kutumia busara, msiaweke haya mambo kwenye jamii. Wamekutana sasa wote wana kiburi. Yaani Ibraah ana kiburi na Harmonize naye ana kiburi. Ayawekaje? Yaani kwa hiyo pia kuna watu wengine pia wanajaribu kusema kwamba ayawekaje? Kwa sababu huyu Gensler anajaribu kutumia mfumo wa busara ambao ni ngumu sana mtu kuweza kumuelewa kama wewe tabia yako ni ya kiburi na tabia yako ni ya ego, naweza nikasema hivyo. Ndutu anasema ninachokupendea unajua kutunza siri. Ndutu anajaribu kusema hivyo, ninachokupendea Ibraah unajua kutunza siri. Kwa hiyo muda wote huo kumbe kuna mambo yalikuwa yanaendelea, yaani hatutojua chochote mpaka kwa muda huu. Kwa hiyo hatuwezi kujua chochote mpaka kwa muda huu. Kwa hiyo watu wanacheka kwa haya yanayoendelea. Kwa hiyo yani Kaliboy anasema absolutely ni sinema tu hii. Yaani inawezekana hii hapa ikawa tu ni movie ambayo inaendelea, tunachezewa movie katika macho ya mitandao ya kijamii. Hebu ngoja, alikuita chumbani? Yaani swala la chumbani limekuwaje tena? Yaani kuna watu pia wanajaribu kushangaa, chumbani kivipi? Nataka kuandika makala fupi inayohusu kuandika kuitwa chumbani. Yaani Harmonize ndo alimuita Ibraah chumbani. Chesco Msafi anasema nakuja DM ndugu yangu nielezee vizuri. Kumbe mpaka trako uliombwa jamani. Jamani binadamu. Kwa hiyo kuna namna kama vile watu wanajaribu pia kugundua kwamba kuna mambo kumbe yanaendelea chini kwa chini, sisi hatujui. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela. Mama yangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili. Pointi ni mbili hapa katika huyu aliandika hapa anaitwa Dennis Digital, anasema kwa pointi ni mbili tu hapa. Mama yake pamoja na hiyo swala la chumbani. Kwa kuna mambo mengi. Sasa Harmonize akasema you have two doctor brother, you have two doctors brother. Yani ana madaktari wawili, ana marafiki ambao ni kaka zake ambao ni madaktari. Kwa hiyo watu wanajaribu kuangalia Ibraah nini ambacho amekiandika. Je, kama kilifanyika kweli? Nafikiri hapa hivi Harmonize sasa katika kashfa hii inaweza ikamletea shida, na watu wametiririka pale wengi sana. Na naweza nikasema kwamba comment zimekuwa almost comment 100 ndani ya sekunde chache tu, lakini Nyingi niliyokuwa naitafuta zaidi ni ya Ibraah ambayo Ibraah ndo ameiandika. Ameandika kwamba hivi: acha unafiki kakaangu, wewe mzee Konde umenifukuza mwenyewe, leo unanitangaza mimi ubaya. Kwa hiyo kuna namna kama vile sasa yani kuna vuta ni kuvuta, ukijaribu kuiangalia tunaweza tukapata sensi ya kwamba hao watu wanatuchezea au hao watu hawatuchezei. Kwa hiyo tuko katikati bado hatujaweza kuelewa kwamba undani wa haya mambo ni yapi. Ibraah naye amecomment na kujibu hicho hicho. Baada ya hapo mambo yakazidi, mashabiki wakazidi kucomment, comment zikawa nyingi, wengi wao wakawa wanataka kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi nanukuu sentence moja ya interview aliwahi kuhojiwa Mr. Yao Yao, utajiri wa mateso na umaskini wa amani, naye alijibu hivi: haha, utajiri wa mateso tu, yani maskini alafu una amani, yani maskini alafu uwe na amani. Yani kuna namna kama vile itakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Pamoja na yote, Harmonize naye akaja akajibu, Ibraah, ukaona ujitangazie ushoga, you have to see doctors mdogo wangu, so sorry. Yani kwamba Ibraah ameamua kujitangazia katika jamii kwamba yeye anajihusisha na masuala ya ushoga, inabidi aone madaktari, sio kitu ambacho ni kizuri. Yani pole sana, kwa sababu hakuna kitu ambacho amekifanya kama ni kizuri hapo. Jumapili hii imekuwa Jumapili iliyochangamka sana. Tanzania Gospel House anasema da chumbani. Kwa hiyo kuna namna kama vile Abongo Sosi wanaosema usemi wa neno ila hamo urudi mjini tukutane pale. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni mengi sana. Juma Lokole anasema alikuita chumbani kufanya nini? Kwa hiyo Juma Lokole naye anataka kujua kwamba nini ambacho kiliendelea katika masuala ya chumbani. Harmonize anasema kwamba umeamua kujitangazia ushoga katika hali ambayo yeye mwenyewe binafsi hajaona kwamba ni kitu kizuri. Yani Ibraah ajitangazie ushoga mbele za watu sio jambo jema. Sasa Regedi Cash Town anasema kwamba hivi, Ibraah mdogo wangu, bora umemwambia sasa liwalo na liwe. Anazingua huyu mzee Konde, anataka aifanye kuwa kiki au upuuzi wake, sie ndo tunajua jinsi gani unateseka hapo. Kwa hiyo Rejbi anajaribu kuandika katika misingi hii hapo. Ibraah naye akajibu akasema kwamba da jau sana familia, mimi najua mzee Konde kanisaidia na hata akitaka nipotee nitapotea tu, kwa sababu yeye si tajiri, mimi ni maskini, ila acha tuombe Mungu, hakuna anayejua kesho. Sasa ukijaribu kuangalia watu ambao wametoa comment, lakini pia watu wanaojaribu kugundua kwamba pointi ambayo leo Ibraah tena leo ameieleza katika jamii, vitu ni mkanganyiko, kwamba Ibraah kuna vitu vingi ambavyo anavyo katika moyo wake na hajaviweka wazi mpaka kwa muda huu. Je, ni lipi ambalo linaendelea kati ya watu hawa? Sasa Jikoni Vyombo Classic anasema hivi, kuna mtu mwenye akili timamu akisoma hii caption ya Dogo ataelewa ni uongo mtupu, na kwa namna hii Dogo anatupoteza imani hata kwa waliokuwa wanachukulia kumsaidia. Ipo hivi, ukiona mtu anawekeza kwa ajili yako, jua anakuwazia mema, na maana amejitoa kwa ajili yako. Hii si kwa wasanii tu, hata wafanya biashara. Unamchukua mtu anakuwa msaidizi, basi unaamua kumsaidia, labda kumwekea position yeye na kujifunza kuendesha biashara. Basi akishajua, basi anapoanzia bosi kupatia pesa na anapoenda kuzichukulia, basi na yeye pia anaanza kuwa na roho mbaya. Inamaanisha kabisa kwamba Ibraah kuna kitu ambacho anatudanganya katika jamii. Hii ni uongo kabisa. Watu wana comment na kujibizana, lakini ukweli uko pale pale kwamba hapa Ibraah anatudanganya. Kwa hiyo hapa hivi watu wengine wanajaribu, Mungu wangu aliomba tako. Kwa hiyo watu wanajaribu kushangaa ni nini ambacho kinajaribu kuendelea hapa. Kwa hiyo mambo mawili ambayo katika siku ya leo tumeweza pia kufunuliwa ni kwamba Harmonize alikuwa anataka mama yake Ibraah aweze kufariki, lakini pia Harmonize alikuwa alimuita Ibraah chumbani. Kwa hiyo hapa kuna mambo ambayo Harmonize pia naye ameonyesha majibu yake kwamba hii sio kweli. Huu ni upumbavu na ushenzi unaoendelea katika mitandao ya kijamii. Ngoja tuone wataishia wapi.